Msichana hapa amekaa anamsubiri mtu wake. Mara ghafla kuna mshikaji kaja akaruka fensi akamfuata akamwambia, bora hata nimekuona maana yule kakako jau sana. Bibi analalamika tunasema kakangu ujao akikuta hapa itakuwaje? Akasema bwana mimi siwezi nikajizuia bwana. Sasa baadaye baada ya kuonana mwamba akaruka fensi pale akatoka pale pale anatoka kaka mtu. Nasema wewe nilikukatazaje kuja hapa nyumbani kwetu? Bibi akaingia ndani pale mkuku mkuku pale haraka haraka. Sasa bwana huku baadaye upande wa pili Sabalo kuna mwanamke alikuwa anamfuatilia, yule mwanamke akaingia hadi chumbani. Sasa akawaelewa ameingilia wapi. Sabalo akasema subiri nifuate pale pale. Akafika hadi mlangoni Sabalo akagonga mlango. Sasa aligonga mlango katoka bwana yule mwamba aliyemfukuza kule kwake. Akaona bwana hiki kisanga tena. Haya bwana, huu ni utangulizi bwana wa goma letu la leo pale. Haya, na kama ni mgeni wa channel hii basi nakukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa channel hii. Tukae mwanzo hadi mwisho kuangalia movie yetu inavyoanza. Goma letu linaanza bwana, Bibi Beti ameagizwa dukani. Anatoka mkuku mkuku kwa sababu unajua tena kakake anavyomfuatilia fuatilia. Akatoka mkuku mkuku huku anakimbia, yani alikatazwa ni kutembea hata dakika chache pale. Sasa kufika mahali akasikia anaitwa Beti, kila kitazama pembeni amsikii mtu anayemwita, amuoni mtu anayemwita yupo wapi. Sasa akasema mbona ananichanganya kichwa hawa, kakangu anichanganye na hawa anichanganye. Akawa haelewi sasa. Ananiita nani, kichwa kinamuuma, yani haelewi chochote. Sasa huku pembeni pana ndio akasema wewe mimi nikuita mimi hapa. Hii akaanza kumwambia mbona kama umechanganyikiwa wewe Beti vipi? Akasema hamna bwana, mimi kiukweli niko nasikia sauti tu. Alafu na wewe mbona sasa unanitia hapo? Unajua kakaangu alivyokuwa shida. Akasema hata kama bwana. Lakini akasema kichwa chako kipoje? Yaani muda wote nakuita unatazama tazama tu pembeni. Hivi mimi ulikuwa unione? Akasema bwana hata kama aniambie sasa. Akasema hasa nikwambie nini wakati mwenyewe nimekumisi unajua tena. Pale pale bwana akatokea kakake, kakake anaitwa Sabalo. Akasema ehe, nyinyi mnafanya nini hapo? Ila Beti akaendelea tu kuongea, unajua tena hajamuona kakake. Kakake akauliza nyinyi mnafanya nini hapo? Beti kumuona kakake akasema ishakuwaje? Wewe si nimekuagiza dukani ukanunue kiberiti. Sasa yule mwamba anaanza kujificha tu. Yule mwamba bwana anaitwa Lius akaanza kusema nyinyi mnafanya nini hapo? Afu wewe silikukataza kukaa naye? Akasema mnajifanyia hamna kitu. Huyo ni mwanamke au vipi? Akasema hamna bwana, mimi naongea na huyo hapa mshikaji wangu. Kwa hiyo unapoongea naye silikukataza kusimama na wanaume? Unapoongea na huko unamaanisha wewe mwanamke? Haya, ondoka basi dukani haraka. Basi bibi Beti pale akafukuzwa akaondoka dukani. Sasa mwamba Lius akabaki tu pale kumsalimia. Wewe unanisalimia mimi unanijua? Au unaletea kejeli tu. Mimi sura yangu hii sio kama ya mzaa mzaa hapa. Ukinizingua na mwenyewe nitakuzingua. Mfanye mambo yako naye ondoka. Na wako sasa ukae sana na dada yangu. Yaani huyo mwamba alikuwa anamlinda sana dada yake, yani alikuwa hataki kabisa yani dada yake akae na wanaume wanaume. Maana unajua tena wanaume wa dawa hawafai kuharibu wanawake afu kuwakimbia. Bwana sasa upande wa pili hapa kuna msichana ambaye anaitwa Nola. Huyo msichana ambaye anaitwa Nola, Sabalo alikuwa anampenda sana, alikuwa anamfuatilia kila sekta, yani kila siku anamfuatilia. Sabalo akamsimamisha msichana Nola, mambo mrembo. Msichana akaitikia, wewe vipi kaka, mbona kila siku mimi nakwambia kuwa sitaki mazoea na wewe? Akasema hata kama basi nakuomba tu unisikilize hata kidogo. Yaani mimi toka kule kote nakufuata wewe, lakini wewe hata kunisikiliza hutaki. Akasema hata kama bwana, mimi nilishakwambia siku nyingi kuwa mimi sitaki mazoea na wewe. Kwa hiyo sasa nakuomba usinifuatilie. Akasema da, kwa hiyo vipi sasa? Akasema mimi hata namba zangu siwezi nikakupa. Kwa hiyo Sabalo bwana lengo kubwa sana alikuwa anataka namba za huyo msichana. Afu msichana kila siku alikuwa anamkazia kuchukua namba. Sasa akasema da, kwa hiyo kiukweli bwana hata namba zako unashindwa kunipa. Akasema ndio hivyo, mimi sitaki hata kukupata namba zangu, naomba tu usinifuatilie fuatilie. Basi Sabalo bwana akaona basi isiwe noma bwana. Yani ndo maana halisi, yeye anamchunga dada yake. Sasa afu na yeye kumbe baadaye kumbe huko anapata shida huko kwa wanawake wengine. Bwana malipo hapa pa duniani kama ndo kumfuatilia. Sasa huko upande wa pili bwana bibi Beti akawa anamsubiri siku hiyo Lius bwana. Lius bwana akafika hadi pale, akapanda ukuta, akamfikia bibi Beti akamwambia kiukweli sijachelewa. Sasa Beti akamwambia sasa wewe unanisimamisha hapa nyumbani kwetu, unajua kakangu alivyokupoja akikuta. Akasema bwana hata kama mimi siku ya tatu. Akasema kakangu aniachia hata nafasi yani ya kutoka. Sasa wewe unasemaje siku ya tatu? Yaani kila nikikaa nipo na kaka yangu, yaani aniachia hata nafasi. Akasema hata kama bwana, ndio maana mimi nimekuta hapa nije kukuona, mimi siwezi nikavumilia hata kidogo yani. Mimi nimekuja kukuona, kwa hiyo vipi hapo unaendeleaje? Akaanza kuongea naye pale. Sasa Beti pale anaanza kumsikiza, mimi naendelea vizuri. Akasema sasa leo unanuna nini bwana, ukiniona hata upendezi muone kwanza. Akasema bwana mimi siwezi bwana, unamjua kakangu alivyokuwa ajabu, alafu mimi sipendi bwana, kakangu ana matisho matisho sana, yaani mimi mwenyewe hata sielewi hapa inakuwaje. Wakawa ongea ongea tu pale. Sasa akaanza kuongea naye, anamwambia kweli bwana usirudie tena tabia hii. Akasema mimi siwezi nikarudia tena tabia hii, kwani kakako yupo? Akasema yupo ndani mwakitoka hapa mimi sitaki vurugu lolote. Akasema basi hata kama bwana hawezi akatoka na wala hawezi akatushtukia, kasi tunaongea taratibu taratibu. Akasema hata kama basi fanya uondoke kakaangu, mimi sitaki hapa mzazana kaka yangu. Basi pale akaanza kujikuna akasema ila kiukweli bwana nimekumisi, naona hizi siku tatu umezidi kuongezeka uzuri. Akasema kweli umezidi kuongezeka uzuri. Sasa bibi Beti pale akaanza kutabasamu tabasamu, najua tena wanawake huko asifia kidogo. Basi mwamba akawa anafurahi tu akasema umeongezeka uzuri bwana, afu mwenyewe nimependa sana kukuona. Bibi Beti akasema basi sawa. Akasema basi usinune, tabasamu. Basi Bibi Beti akaanza kutabasamu pale, unajua.
Tena kashasifiwa sana na mwamba, kwa hiyo inabidi aweke sura ya kauzu, lazima tabasamu. Basi pale wakamaliza pale kuongea pale, mwamba akawa kidogo pale anataka kumwagaaga hapo, unajua tena akasema mne njoo kwanza nikwambie kitu. Akasema vipi sasa hapo? Kwa hiyo kiukweli kakako unataka kumwambiaje kakako? Ami kiukweli kakangu afui dafu kwako wewe. Akasema basi unaona unaondokaje hivyo hivyo kiboya boya? Akasema basi njoo basi hapo uniage hata kidogo. Akasema uje kuniaga? Njoo sasa nikuage. Akamkumbatia pale, unajua tena makumbatio fulani hivi ile, yani kiukweli hao walikuwa wanapendana sana. Basi mwamba muda ule ule pale akapanda ukuta akatoka, kakake mtu akatoka. Akasema yani wewe unafanya nini hapa katika nyumba yangu? Dada mtu kuona kizaza kishaanza, akaamua kuingia ndani akasema nyewe vijana kwa kamata hapa na wachinja wote. Akasema nyinyi sasa subiri, nyinyi dadangu mnataka kumfanyaje? Yani nyinyi mnakaa kaa tu na dadangu kiasala sala, dadangu mikisa piskali. Akaanza kumuita wewe Beti njoo hapa. Sasa huku bwana upande wa pili kuna msichana ambaye alikuwa anaitwa Nora. Huyo msichana ambaye anaitwa Nora alikuwa anakaa tu jirani na nyumba ya kina Beti. Na huyu Sabalo bwana alikuwa anapenda sana kumfuatilia huyo msichana ambaye anaitwa Nora. Sasa huyo msichana alikuwa anaitwa Nora kila siku alikuwa anamkataa sana Sabalo. Sasa hiyo siku alikuwa anaingia hadi nyumbani kwake huyo msichana Nora. Sasa Sabalo akaamua amfuate. Mimi siwezi nikakubali kila siku tu anikimbie, subiri leo nimfuate. Akamfuata hadi nyumbani kwao. Kumfuata sasa ile kugonga mlango, hakuna mtu anatokea. Kugonga tena Nora hajatokea. Sasa akawa anasubiria subiria pale, akatokea bwana mwamba yule yule ambaye kila siku anafuata dada yake na yeye kila siku anamfukuza fukuza. Akashangaa. Wewe unajua tena sura ya aibu hii. Yaani kila siku anamfukuza afu leo anakutana naye. Kweli mwenye dada akosi shemeji. Yeye anakataza dada yake afu anafuata dada za watu. Ingekuwa ungemfanyaje mtu kama huyo? Hamna kulipa ubaya kwa ubaya bwana. Haya sasa pale akamuuliza vipi, kuna msichana yuko namuulizia vipi upo humo ndani? Nimemuona hapa ameingia sasa hivi. Akasema huyo ni dada yangu. Akasema basi naomba unitie hata dakika kadhaa tu niongee naye. Basi mwamba akasema basi haina shida pale. Msichana tu amekaa ndani mwamba Nora. Akafika hadi pale bwana. Ulius na Nora alikuwa ni mtu na dada yake. Akamwambia kusema kweli hapo nje hapo kuna mgeni wako anakuita. Akasema mgeni gani? Akasema ni yule yule jirani yetu yule ambaye anaitwa Sabalo yule hapo jirani. Akasema mimi sitaki bwana uniitie upumbavu huo, na kama unaniitia mtu wenyewe yule mimi sitaki kabisa hata uniite yenyewe. Akasema sasa nini wewe si ukamsikiliza hata kidogo. Yaani Lius alikuwa anataka kuchukua advantage, yani kama huyu wabadilishane kimtindo hivi, unajua tena mazingira fulani. Sasa anamlazimisha dada yake, naomba tu pale ukamsikiliza. Akasema nimekwambiaje Lius, sitaki unilazimishe vitu ambavyo mimi sivitaki. Sishakwambia. Akasema hata kama itabidi uende. Akasema mimi nina kazi zangu, wewe una kazi gani hapo dada? Akasema mimi nakuona sina kazi. Basi mwamba Lius kuona dada yake kama akishaanza kumaini, akaamua kutoka tu pale amfuate tu mwamba na kumwambia kuwa dada yake amekataa. Akasema yaani na mwingine wasumbufu anakufuata hadi nyumbani. Mwamba Sabalo huko amekaa tu anasubiria kuitiwa goma aendelee na mambo yake. Sasa huko Lius alipofika bwana akamwambia da, kiukweli bwana dada akasema kuwa hana muda wa kutoka. Sabalo akashangaa tu, hana muda wa kutoka tena. Unajua tena limemshuka pale, kila siku anafukuza fukuza, afu na leo ile anakataliwa na da. Maisha haya kweli malipo hapa duniani. Mwamba akawa anacheka cheka tu kiaina fulani hivi. Akaanza kumwambia tu hivyo. Kiukweli sasa ndio inakuwa hivi. Sabalo akaanza kukaa pale anafikiria fikiria kuondoka hawezi, akaona bora aondoke sasa. Lius akabaki tu pale anamtazama tazama. Yaani unaninyimia dada yako afu leo ile unakukumbusha bwana kubonyeza kialama cha kusubscribe channel ya Sefu Collins TV ili mradi uwe mwenyeji wa channel hii usipitwe na mambo mengi. Sasa bwana huku leo siku ya pili Lius akiwa amekaa kwao akamwita bibie Beti aongee naye. Sasa bibie Beti hakuelewa kitu gani kilichomfanya Lius amuite siku ya leo. Sasa bibie Beti akaanza kumwambia, "Yaani wewe kani kakaangu humjui, mbona unanifanyia vitu kama hivyo, lakini yeye anataka kunisabithia nini kwa kaka yangu?" Akasema, hata kama bwana mimi si nimekuita hapa tuongee mazungumzo mawili matatu. Akasema haya sasa niambie, kiukweli huyu kaka yako huyo unamjua wewe kakako, mimi leo nimemuona kaja nyumbani, yani anafuata dada yangu. Sasa bibi Beti akawaelewi pale, anafuata dada yangu kivipi? Akasema yeye ndio hivyo, nimemuona anafuata dada yangu, yaani inamaanisha anampenda dada yangu. Sasa bibi Beti akawa amini kwa sababu anavyomjua kakake sio mtu ambaye anaweza akapenda penda wanawake ovyo. Akasema wewe acha uongo bwana, au kama umekosa vya kuongea naomba usinichekeshe, mimi kakaangu hana tabia kama hizo na wala wewe. Akasema najua tu uniamini, lakini mimi nakwambia iko kitu cha serious kuwa kaka yako anafuata fuata dada yangu, yani kila siku inamaanisha amempenda dada yangu. Akasema kwa kweli amempenda dada yako? Eh, amenipenda, na kama uamini wewe subiri tu siku yoyote ambayo utakuja kuamini, kwa sababu naona sasa hivi hapa uwezo ukaniamini. Akasema he, kwa hiyo ilikuwaje? Akasema alimfuata hadi pale akagonga mlango, mimi nikafungua, akaniambia nikamfungulie. Alikwambia ukamuitie dada yako? Yaani wewe. Akasema kakako. Akasema kusema kweli kakaangu mimi sikumzoea hivyo. Yaani kakaangu mimi nilikuwa namuona, nilikuwa namuona mikazo sana. Akasema unamuona mikazo wapi? Akati yule kakako anapenda na dada yangu hapa anampenda sana tu. Akasema basi kwa hiyo inakuwaje sasa? Akasema ilivyokuwa pale dada yangu akakataa pale kwenda kukaa naye pale, kwa hiyo ikawa jao kabisa pale. Mimi nikaenda kumwambia kuwa amekataa kutoka, basi pale Beti akasema da, wewe na dada yako naye jau jau sana mkataji kakaangu.
Akasema mwenyewe sielewi bwana, unajua tu kila mtu na maamuzi yake. Akasema kosa vipi? Akasema mimi na wewe bwana tutapata uwepesi fulani hivi, kuna jambo tukilifanya au sio? Akasema kwa hiyo jambo hilo tutalifanya lini? Tutalifanya tu siku yoyote. Mimi sasa hivi niondoke. Ile kutaka kuondoka, mwamba akamsubisha akasema unaondokaje hivyo hivyo bwana, na wewe mbona uko kama una mimi hujui kama kuna staili fulani hivi nitabidi uniage. Na ni kuage vipi ushaanza? Sasa nimeanza vipi? Nesi nitabidi tu niage age tu hapa. Basi akasema kwa unataka kuondoka ndio hivyo hivyo unaondoka. Alafu unataka kunyaga ila fresh tu mwenyewe sinajua. Basi akasema basi chukua busu ili hapo. Mwamba akabaki kufurahi tu. Yaani mwamba kumbe kuzunguka kote alikuwa anataka kupata kisi tu la mchumba fulani. Akasema basi kiukweli huyo msichana ananichanganya. Yaani ananichanganya afu msichana kama eti nimwache eti kisa kakake sio kweli. Haya bwana. Sasa bwana siku nyingine huku Mwamba Lius amefika hadi kwa kina Beti akaanza kugonga huku ameshika mfuko. Huo mfuko hatujui kagonga kachukulia nini. Katoka pale Sabalo. Mwamba Lius sasa akasema leo siogopi kwa sababu alikuja nyumbani na mimi sibidi tena nimlipizie. Akamsalimia pale akamwambia, vipi sasa hapo inakuwaje? Akasema fresh tu, umekuja kufanyaje? Unaniulizaje nimekuja kufanyaje hapa? Kwani hujui? Akasema mimi sikujui wewe. Sasa hapa Sabalo akanamkataa akasema hivi, kiukweli hapa umekuja hapa kumuulizia Beti, umekuja kumuulizia Beti kama nani? Akasema mimi si nimekuja tu kumuulizia kama rafiki yake. Beti hayupo. Hayupo vipi bwana wakati Beti yupo? Akaanza kumwambia sasa najua kuwa na wewe unampenda dada yangu. Sabalo likamshuka. Wewe umejuaje? Mimi simpendi dada yako. Wewe akili hauna nini? Akasema ndo hata kama mimi najua napenda dada yangu na kuna siku ulikuja nyumbani kuona nataka nikuitie dada yangu. Sabalo akaanza kujikataa tu pale. Wewe mtoto akili hauna kweli. Sasa mimi nije kwenu afu nianze kumuita dada yako kisa nini? Wewe akili hauna. Ondoka hapa kama vipi? Akasema kama ukinisaidia kumpelekea hii zawadi na mimi nitakusaidia kupata namba za dada yangu. Sababu akaona mbona kama mchongo mzuri, akaanza kuangalia pembeni kwanza hamna mtu yote ambaye anayekuja hapa kushughulikia huu mchongo. Akasema wewe kweli unaweza kunipa namba za dada yako? Akasema mimi nakupa namba za dada yangu. Sasa wewe tu hapo inabidi unisaidie na mimi ili na mimi nikusaidie. Akasema basi sawa, Beti yupo ndani, mimi nitampelekea hizo zawadi. Akasema ndio hivyo, na mwenyewe ukimpelekea zawadi nitakupa namba za dada yangu. Basi mwamba akatoa pale simu haraka haraka tu ili pale apate kuchukua namba pale za mtoto mkao. Unajua tena katika sekta hizi hakuna mwanaume yoyote yule ambaye atakayechelewa chelewa. Basi akampa simu pale. Basi mwamba akaanza kuandika andika pale. Sabalo anakaa tu pale limemshuka. Unajua tena Sabalo ana kiaibu fulani hivi kwa sababu yeye anamnyimia sana dada yake, afu dada wenzake anataka. Basi akasema leta basi huo mzigo nimpelekee. Haya, sitaki tena nikuone hapa katika nyumba yetu. Yaani sitaki tena nikuone hapa, nikikuona na kukatakata miguu hiyo. Akasema basi sawa sawa, basi mpelekee. Basi Sabalo akaingia ndani pale, Mwamba Lius akaondoka tu kwa anafurahi. Sasa Sabalo alipoingia ndani bwana akaanza kumwita Beti, Beti, abe kaka. Beti akatoka pale kutoka kufika hadi chini pale. Mwamba Sabalo akaanza kumuuliza, wewe hii mizigo unapewa na nani? Hivi wewe na yule kijana yule jirani mna mpango gani ambao mimi siujui kisirisiri? Naona hapa amekuletea tu mazawadi zawadi hapa afu sielewi. Yaani amekuletea tu zawadi. Akasema sasa nawe kusema ukweli silikwambia sikuona yule kijana. Sitaki tena aje hapa nyumbani na alete mazawadi yake ya ajabu ajabu kama haya. Na wewe iwe mwanzo mwisho na leo nikikuona naye siku wewe nakukata miguu, yule namkata kichwa. Alafu sitaki kuambiwa chochote kuhusu kile. Mshika zawadi lako hilo na nisikuone tena ukijirudia. Sasa sijui mazawadi zawadi mnapeana kisa nini? Akasema na nikikukuta nakukata shingo hiyo. Bibi Beti akasema hivi ukaa kwa sababu anakuwa mkali, kwani hata kishemeji? Akaanza kuangalia tu pale zawadi. Unajua tena mwanamke mkishapewa zawadi vinakuwa vinatabasamu tabasamu. Zawadi jamani, nimepewa zawadi nzuri jamani. Wow, kaniletea zawadi kweli ananipenda, ila kaka na huyo naye hataki shemeji mzuri mzuri, yani shemeji anaona kabisa ananipenda, alafu ile hamtaki. Akaanza pale kama unamtumia message pale ya kumshukuru, akamwambia kweli asante. Haya bwana. Sasa huko siku bwana nyumba kwa kina Nora na Lius. Lius akaamua amfuate pale dada yake ili mradi apate kuongea naye maneno mawili matatu kuhusu Sabalo. Basi pale akamfuata akamwambia, dada, kiukweli mimi nina shida, kuna kitu hapa nataka kuongea. Kama shida yako ni ya hela, sitaki. Asubuhi asubuhi yote hii unataka hela? Akasema hamna bwana dada, sio shida yangu ya hela. Haya, una shida gani nyingine ambayo ukiachana na hela? Akasema basi unisikilize na yeye dada, mbona hujanisikiliza afu hutaki kunisikiliza? Akasema haya, niambie sasa. Kiukweli mimi kwa kitu ninachotaka kuambia ni kuhusu yule Sabalo. Yule Sabalo kafanya nini tena? Yule Sabalo kusema ukweli kuna mdogo wake ambaye anaitwa Beti. Mimi sasa huyo nipo naye katika mahusiano, kwa hiyo nilikuwa nakuomba na wewe ujifanye kama hata unamjali hata dakika kadhaa tu, ili mradi sisi tupate uwepesi katika mahusiano yetu. Kwa hiyo nataka kama hivyo? Ndio nataka kama hivyo. Basi pale msichana Nora akawa anamsikiliza tu mdogo wake anavyojirumbua, akaanza kumwambia sasa, kiukweli sasa ndio hivyo. Alafu mimi kila nikienda kule uwaga na nikazia kazi yako, niko nakuomba na wewe kidogo ulegeze ili mradi na mimi nipate uhusiano.
Sasa mimi hainihusu hiyo, kama nyinyi mahusiano yenu si mahusiano yenu yenyewe, sasa mimi inanihusu vipi pale? Akasema ah, sasa yeye dada naye vipi, mbona kama unakopa kama unielewi? Ah, akaanza kumuita Beti pale, Beti, Beti. Basi Beti akafika hadi pale akaambia he, huu ndio Beti sasa nilokuambia ambaye ni mdogo wake na Sabalo. Ehe, Beti, huyu hapa ni dada yangu, ongea naye pale. Akasema haya, nakusikiliza mrembo. Da, kiukweli mimi na Lius hapa ni tuna date, lakini sasa kuna kitu hapa nataka niongee kuhusu kaka yangu. Mimi kiukweli kaka yangu hakuwa na mahusiano miaka 3 nyuma, na hiyo yote ilitokea kwa sababu ya mpenzi wake yeye alifariki. Kwa hiyo ndo maana hakuwa na yeye na mahusiano miaka 3 nyuma na hakutamani sana, ila kwa sasa ninavyojua kuwa ametokea kukupenda yeye, kwa hiyo nikupona kuomba kuwa umuoneshe upendo hata kidogo, ili mradi kaka yangu afurahi, kwa sababu kaka yangu kuna mambo mengi sana ambayo ameyapitia ambayo haya furaha kweli katika maisha yake. Kwa hiyo nilikupona kuomba tu ujitahidi kumuonesha hata chembe chembe tu hivi ya upendo, ili mradi na yeye apate kufurahi. Basi Nora akaanza kumsikiliza pale, akasema sasa hapo inakuwaje sasa kama mimi simpendi afu unaniambia nimuoneshe upendo? Akasema ndio hivyo tu, wewe muoneshe tu upendo, atapata tu kuelewa na mtaishi pamoja na mtaishi vizuri. Akasema Nora akanamsikiliza akasema haya, jitahidi kumtetea kaka yako. Akasema ndio hivyo. Kwa hiyo kiukweli kaka yangu pale unavyomuona hakuwa na mahusiano miaka 3 nyuma, ndio kitu hiko kinachomfanya hadi leo asitake kuwa na mahusiano kwa sababu tu ya ajali iliyompata mpenzi wake. Yaani kitu hiko kama kilimwathiri sana, na kitu hiko sasa kinaniletea ugumu hadi kwangu mimi. Sinaona kama huyu hapa mdogo wako mimi kiukweli tunapendana sana, lakini anakataa mimi na yeye tuwe katika mahusiano kwa sababu anaona kama jambo kama lile litatokea swadi sisi. Kwa hiyo kupona kuomba tu ujitahidi tu kumkubalia kaka yangu na uishi naye vizuri, na hata kama umpendi basi nikupona kuomba tu umpe support hata kidogo, ili mradi apate tu kufurahi, kwa sababu akifurahi naona hata mambo yetu kwetu sisi yatakuwa vizuri. Alafu mimi sitoshi nampenda kaka yangu hata kama na mambo kama haya. Basi lile jambo bwana Nora kulisikia vile, Nora likawa linamhuzunisha, kumbe ilikuwa hivyo. Akasema yeye ndio hivyo, unaona. Basi pale Beti alihadisia kwa uchungu sana. Basi akasema basi kama ni hivyo basi sawa, mimi nitajaribu kumfuata kaka yako na kumpa chembe chembe tu ya furaha ili mradi apate kufurahi. Basi Mamba Lius pale na Beti wakaanza kufurahi. Akasema na nyinyi kuhusu nyinyi, haya nataka tu nyinyi muendelee kuwa na mahusiano yenu, na kuhusu hilo jambo hilo lishaisha nalifanyia kazi, ni basi tulie hapa. Akasema sasa inakuwaje kuhusu sisi? Akasema nyinyi endeleeni tu na mambo yenu, mimi sijui kwa niende nikamfuate kule. Basi Beti na Lius wakaachia pale. Akasema si unaona sasa wewe kumbe uweze hata kumshawishi dada yako. Ah, akaenda akapendeza pale bibi Nora, akaenda akagonga hadi mlango pale, nyumba namba 5, nyumba anaishi akina Beti. Akagonga hadi mlango, nakuja, akatoka pale Mwamba Sabalo pale. Ile kutoka akashangaa, dodo limejileta hadi mlangoni, vipi hapo? Akawa anamtabasamia tu, anamwambia mambo jirani. Ah, fresh tu nakuona hapo. Huku bwana Beti na Lius wanachungulia tu kaka yao anavyofanyiwa kitu hapa na bibi Nora. Ah, akasema kiukweli leo nilikuja hapa nikuombe namba zako. Uniombe namba zangu mimi? Namba zako kwani vibaya? Akasema hamna, sio vibaya. Naomba basi unitajie hata namba zako bwana. Ah, basi pale Mwamba akanamtajia tu namba zake pale. Na hiyo siku Mwamba alifurahi sana. Akaona kichuma kimejileta hadi nyumbani. Huku bwana Lius na Beti anapiga tu chabo pale. Akasema haya 07 64 16 22 33. Akasema basi bwana nitakupigia basi baadaye baadaye. Na hiyo siku bwana Nora pale alipomaliza akaondoka, Mwamba akabaki kufurahi. Na hii ndio mwisho bwana wa tamthilia yetu hii bwana. Hii tamthilia bwana inaitwa My Trapped Neighbor. My Trapped Neighbor. Ukitaka kuifuatilia full utaipata kwenye channel ya Beti. Na hii ndio mwisho wa sinema yetu. Asante sana kwa kutazama movie yetu ya leo. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Ni mimi Seif Koli.